Ya Jumatano Julai 17 mwaka 2024. Sina budi kualika na uwe pamoja nasi mtazamaji wa Clouds TV alasiri katika matangazo yetu ya moja kwa moja tukiangazia taarifa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Langu jina ni Sofia Kesi, pamoja naye mkalimani wa lugha za alama ni Fausta Salakana. Lakini kama ilivyoada pia tunacho kipengele cha michezo na burudani kwa maana ya Playmaker. Master Tindwa atajiunga nasi hapo baadaye kidogo kuweza kuangalia yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo duniani. Kwa sasa karibu tuanze taarifa zetu za alasiri kwa kuangazia undani ama the inside. Na tunaanza taarifa zetu kama ilivyokuambia na undani wa Clouds TV alasiri, ambapo leo ikiwa ni siku ya tatu ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Rukwa, na hii leo amezindua miradi kadhaa ikiwemo kuweka jiwe la msingi ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Rukwa katika kijiji cha Mtindilo, lakini pia Mtindilo Laela, lakini pia katika kuweka nukta ya ziara yake ya leo. Muda huu anazungumza na wananchi wa mkoa wa Rukwa katika uwanja wa Nelson Mandela. Tuungane na mwenzetu Al Kashmiri kutoka Rukwa ambaye ameangazia kwa kina taarifa hiyo na akiwa pale moja kwa moja. Al Kashmiri.
Asante sana dada muhifadhi Sofia Kesi kutoka Clouds Media Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter. Bila shaka umzima wa afya kabisa na uko njema. Picha halisi inaonekana na mwanalasiri ambaye anafuatilia hivi sasa Clouds TV. Mbele yako ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ameambatana na ujumbe wake mzito kwenye ziara yake hii ya kikazi, mwenyeji wake akiwa ni mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Charles Makongoro na viongozi wengine wa kiserikali akiambatana na mawaziri mbalimbali. Ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa endelevu kutoka siku ya tarehe 15 alipowasili hapa, na tumekuwa tukitoa taarifa kadha wa kadha kwa kile ambacho kimekuwa ni sehemu ya mwendelezo wa kazi yake kupitia Clouds Digital na Clouds TV kwa ujumla. Lakini hata jana kwa mwanalasiri ambaye alikuwa anafuatilia Clouds Alasiri, tulijielekeza ama kujikita kuangazia miradi sita ambayo ameizindua hapa mkoani Rukwa, na ikiwemo ule uzinduzi wa upanuzi wa kiwanja cha ndege. Hii leo katika ziara yake imekuwa na mwendelezo na amezindua miradi mitatu. Mradi mmojawapo ni mradi katika uwekaji wa jiwe la msingi katika shule ya sekondari ya wanawake hapa mkoa wa Rukwa, na shule hii ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Rukwa kwenye hafla ambayo imefanyika katika kijiji cha Mtindilo Laela mkoani Rukwa. Na mwanzoni nilibahatika kumsikia pia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akizungumza kwamba shule hizi mpaka sasa hivi ambazo zimekamilika ni takriban shule 25 na liagizwa la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini majumuisho ya miradi yote ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Rukwa peke yake ni takriban miradi 10. Na kwa haraka haraka tu nimpitishe Mclaus Zania na ambaye anafuatilia hivi sasa Clouds Alasiri, miradi ambayo imewekewa jiwe la msingi kwenye mwendelezo wa ujenzi wa miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege Sumbawanga, ujenzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya MUST kampasi ya Rukwa, ujenzi wa barabara wa kiwango cha lami Kaengesa shule ya sekondari seminari, ambayo kimsingi mradi huu umezinduliwa leo asubuhi. Ujenzi wa shule ya wasichana sayansi mkoa wa Rukwa umezinduliwa hii leo, inaitwa Rukwa Girls Secondary School, pamoja na ujenzi wa chuo cha VETA Sumbawanga. Hii ni miradi mitano, lakini ukamilisho wa miradi yote ni miradi takriban 10. Na hii leo tuko hapa katika viwanja vya Nelson Mandela muda huu katika kukamilisha ziara yake kuzungumza na halaiki ya wanarukwa ambao wamejitokeza hapa kwa yale ambayo wameandaa kwa ajili ya kueleza wanarukwa. Mpaka hivi sasa tunapozungumza tayari mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Charles Makongoro ameshatoa utambulisho na kueleza pia kiu kubwa ya wanarukwa kuhitaji kumsikiliza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Pengine kwa hapo baadaye Mheshimiwa Rais atakapozungumza lolote tutarejea tena kupitia Alasiri, tutazungumza, na tusipopata muda hapo basi pengine kwenye sento tutapata mrejesho wa kile ambacho kitazungumzwa. Kwa hivi sasa burudani ikiwa inaendelea ya vikundi mbalimbali, wakati jukwaa kuu linaloongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakisubiria wakati mahususi kumsikiliza Chief Hangaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hivi sasa ni kurudishe kwako dada muhifadhi Sofia Kesi kwa hiyo briefing chache ambayo tumeipata, lakini baadaye kuna Central tutaeleza mengi zaidi ambayo yamejiri kwenye mkutano huu ambao Mheshimiwa Rais anazungumza hadharani hapa na wanarukwa na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia Clouds TV, Clouds Digital na mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo, jambo lipo Rukwa, Rukwa ni njema, atakaye na aje. Kwako Sofia Kesi.
Asante Ali Kashmiri kutoka Rukwa, kama ambavyo umetujuza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara ya siku tatu ambayo inaendelea hapo Rukwa, na umetueleza tayari kwamba watu wamefurika katika uwanja huo wa Nelson Mandela Rukwa ili kuweza kufuatilia kile ambacho rais atakizungumza hii leo na wananchi wa pale katika maeneo hayo, na pengine hata wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya jirani na maeneo husika. Kwa hivyo bila shaka kupitia vipindi vyetu mbalimbali, lakini pia kupitia social media platform zetu mbalimbali, Al Kashmiri utaweza kutujuza yaliyojiri na yale ambayo yanaendelea kujiri hapo. Kwa sasa tunaendelea na Clouds TV alasiri na tukiangazia jicho la habari. Karibu tuangazie alasiri, na tukiwa katika jicho la habari hii leo tunaanzia moja kwa moja Dodoma, ambapo taasisi ya Wajibu imesema bado kuna changamoto katika maeneo mbalimbali katika ukusanyaji wa mapato, matumizi ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya bajeti ya serikali na usimamizi wa rasilimali za taifa, ikiwemo uwepo wa viashiria vya rushwa kwenye thamani ya shilingi trilioni 2.41. Tuungane na Nelson Katunzi ambaye anasimulia zaidi.
Kupitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ya mwaka 2022-2023, taasisi isiyo ya kiserikali ya Wajibu inazindua ripoti nne zinazoonyesha maeneo muhimu ya kuzingatiwa na serikali katika kujibu hoja za ukaguzi ili kuondoa changamoto ya upotevu wa mapato, usimamizi na matumizi ya fedha za serikali. Ripoti za CAG za kila mwaka zimekuwa zikionyesha maeneo mbalimbali yenye changamoto ambayo yamekuwa yakijirudia, ambapo mwenyekiti wa taasisi ya Wajibu na CAG mstaafu Ludovick Utouh amesema ili kuondokana na changamoto hizo ni lazima CAG kufanya utafiti na kubaini namna ya kutekeleza mapendekezo ya ukaguzi ambayo bado ni changamoto.
Wakutane kwa pamoja na wazungumzie tatizo la utekelezaji wa pendekezo ya CAG ni nini, tatizo la utekelezaji wa maazimio ya bunge ni nini yanayotokana na ripoti za CAG.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ufuatiliaji mamlaka ya usimamizi wa manunuzi ya umma PPRA, Mhandisi Awadhi Suluo amesema baadhi ya visababishi vya viashiria vya rushwa kwenye miradi ya serikali ni pamoja na kufanya ununuzi na ukusanyaji wa mapato nje ya mfumo uliowekwa na serikali.
Mambo kama haya na mengine mengi ambayo ripoti ya uwajibikaji imeangaza yanaonyesha udhaifu kwenye usimamizi wa rasilimali za umma ambazo ni rasilimali zetu sote kama wananchi.
Nao baadhi ya washiriki wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu faida na madhara ya rushwa hasa kwenye maeneo inapotekelezwa miradi ya maendeleo.
Asilimia kubwa tunaamini au wengi wa Tanzania wengi wanaamini bajeti inahusu serikali. Nafikiri kuna mjadala hapa, nini kifanyike kuhusiana na bajeti hiyo? Hiyo thinking, hiyo fikra katika Watanzania itoke, kila mtu awe anawajibika.
Lakini fedha zimeishaje? Wamekamilisha majengo mawili tu kati ya majengo yote matatu matano. Sasa katika kufuatilia nikagundua kwamba kumbe kuna changamoto moja kwamba milioni 500 zinapotolewa na serikali kuna swala zima la kubadilishia matumizi. Hicho ni kitu ambacho nilikibaini pia.
Ikiwa amewasilisha hapa studio, na sasa tunapata fursa ya kurejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo Tanzania inatarajia kuungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha kilele cha wiki ya kupiga vita matumizi ya bidhaa bandia ifikapo Julai 17, ikiwa ni sehemu ya ajenda ya Jumuiya ya Umoja wa Mataifa UN kupinga matumizi hayo kwa maslahi ya ukuaji wa uchumi wa mataifa na jamii kwa ujumla. Tuungane na Mwajab Shafi, yeye anasimulia zaidi taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la viwango ISO, uwepo wa uuzaji wa bidhaa bandia katika masoko duniani kote ni wastani wa asilimia 2 hadi 5, jambo ambalo huchangia kwa kiasi kikubwa athari za kiuchumi. Akitoa taarifa kwa umma iliyolenga kueleza kilele cha maadhimisho ya wiki ya kupinga matumizi ya bidhaa bandia, mkurugenzi wa Tume ya Ushindani FCC William Erio amesema Tanzania inatarajia kutumia maadhimisho hayo kutoa elimu na kueleza athari za bidhaa bandia kwa maslahi ya watumiaji.
Katika kuadhimisha wiki hii tumeanza tangu tarehe 14 mpaka sasa tukiwa tunafanya mambo mbalimbali chini ya hiyo kauli mbiu ya kudumisha uhalisia katika kulinda ubunifu na kuleta maendeleo ya kiuchumi. Tumefanya yale maonesho ya barabarani, kwa Kiingereza wanaita road shows. Nimeambiwa tulikwenda Tandale kule na Temeke, na leo tuko stendi ya Magufuli, kwamba watu wapate elimu kwa kupitia burudani hiyo na waweze kuelewa.
Na hapa mkurugenzi wa Tume ya Ushindani FCC anaeleza athari za kiusalama zinazosababishwa na matumizi ya bidhaa bandia.
Bidhaa bandia zina madhara mengi. Kwa mfano, wamiliki hawapati, amini wanunuzi wa bidhaa hawapati thamani halisi ya fedha zao, kwa maana value for money. Unanunua kitu ukiamini kwamba hiki ni kitu fulani, lakini kikiwa ni bandia, hata uimara wake kwa maana ya standards zake na nini zinakuwa ni za hali ya chini.
Na asante Mwajab Shafi kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee Mtwara ambapo imeelezwa kuwa mkoa wa Mtwara hutumia wastani wa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa wiki katika ununuzi wa bidhaa za mazao ya bustani kutoka mikoa mingine hapa nchini Tanzania kutokana na mkoa huo kutozalisha mazao hayo. Juma Mohamed kutoka Mtwara huyu hapa na taarifa zaidi.
Ni katika uzinduzi wa mradi wa kuongeza urejesho jumuishi na kujenga ustahimilivu kwa jamii zilizoathirika na mafuriko na kilimo cha bustani Mtwara unaotekelezwa na taasisi ya SUJECO kwa ufadhili wa serikali ya Japani kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la UNDP. Katika uzinduzi huo uliofanyika kijiji cha Nachenjele, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkurugenzi wa SUJECO Revocatus Kimario amesema wamefanya utafiti na kubaini kuwa mkoa wa Mtwara unakabiliwa na uhaba wa uzalishaji wa bidhaa za mazao ya bustani.
Kwa wiki mkoa wa Mtwara kwa wastani tunatumia zaidi ya shilingi milioni 400 kununua mazao ya bustani: vitunguu, nyanya, karoti, hoho na kadhalika. Vitunguu hivi vinatoka Dar es Salaam kwa sehemu kubwa, lakini nataka niwaambie Dar es Salaam hawalimi kiasi hicho.
Balozi wa Japani nchini Tanzania Yasushi Misawa akaeleza namna mradi huo utakavyosaidia kukabiliana na hali ngumu ya vijana wa Mtwara hasa katika maeneo ambayo yalikumbwa na maafa ya mafuriko.
Mradi huu uliozinduliwa leo umeandaliwa ili kukabiliana na hali hii ngumu huku Mtwara. The project.
Mradi unasaidia wakulima 300 kwa kuwapa mbegu za choroko, kuwapa huduma za ugani, viuatilifu na pembejeo za kilimo.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala ambaye ndio amezindua mradi huo amesema hakuna sababu ya mkoa huo kununua bidhaa za mazao ya bustani kutoka mikoa mingine.
Tuna sababu gani ya sisi kuleta bidhaa hizi, nyanya, vitunguu, choroko, vitu vya bustani kwa ujumla wake kutoka nje, wakati tuna maeneo yetu hapa, tuna mto Ruvuma, tuna wapi na vitu vingine kama
kwamba watanufaika na mradi. Hakuna tena shida ya kusumbukia mbali kwenda kununua mboga. Mboga zitapatikana hapa.
Kutokea Mtwara, mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.
Naam, asante Juma Mohamed kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo wakati serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira ikiendelea kutekeleza wajibu wa kuhamasisha jamii kutunza mazingira, wadau kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali wamesema utunzaji wa mazingira mbali na kusaidia usafi kwa afya ya jamii pia unachangia uwepo wa fursa za kiuchumi. Rajab Chwaya anaeleza.
Utupaji wa taka hovyo, Kuziba mifereji pamoja na uchafuzi wowote ule wa mazingira ni miongoni mwa mambo yanayotajwa kusababisha athari za uharibifu wa mazingira, ikiwemo kuleta magonjwa ya mlipuko. Zipo jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa ili kukabiliana na janga hilo, ikiwa ni pamoja na kufanya uwekezaji wa kufanya usafi unaotoa fursa kwenye mnyororo wa thamani kuanzia kwa uokotaji wa taka rejeshi kama inavyotekelezwa na taasisi ya utunzaji wa mazingira ya Petit Pro pamoja na kiwanda cha uzalishaji wa bidhaa za taka rejeshi cha Xingling.
Kwenye mazingira kuna habari nyingi sana. Mimi na wewe au sisi kama binadamu ni pati ya mazingira. Kwa kuwa pati ya mazingira, inabidi pia tuweze kuelimishana kila siku kama elimu zingine ambazo zinakuwa zinatolewa.
Kununua chupa zote nyeupe na rangi rangi, kwa hiyo unasaidia kusafisha mazingira. Alafu kitu kama 80% unaweza kuuza nje, soko kama ya Amerika, Vietnam, Malaysia, mbalimbali.
Goodman Frank ni miongoni mwa vijana waliofanikiwa kupata fursa ya ajira kutokana na uwekezaji kwenye sekta ya usafi wa mazingira. Hapa anaeleza namna uwekezaji huo unavyochangia mageuzi ya kiuchumi kwa maslahi ya jamii na taifa.
Mradi huu imenisaidia kama vijana, imetusaidia kuondokana na makundi maovu ya mtaani, imetupatia ajira.
Hizi chupa nyeupe kama zinavyoonekana ambazo ziko tayari packed kwenye haya mafuko makubwa, tunajaza kwenye, zikishakuwa zishasagwa, tunajaza kwenye majafafa makubwa, zinakuwa tayari for export.
Naam, asante Rajab Choya kwa taarifa hiyo ambayo hii leo inahitimisha jicho la habari. Na sasa tugeukie kurasa pendwa za mitandao ya kijamii katika na tukiangazia ukurasa wa Mwananchi wameandika taarifa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kuhakikisha idara ya uhandisi ya kampasi ya Rukwa ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST inatoa mafunzo ya ujenzi wa kisasa kwa wakazi wa mkoa huo. Msingi wa Rais Samia kusema hayo ni kuonyesha namna chuo hicho ambacho ameweka jiwe la msingi la ujenzi wake hii leo Julai 17, 2024 itakayosaidia jamii ya watu wa Rukwa kuwa, huku akitolea mfano ujenzi wa kisasa wa kutumia matofali ya kawaida. Furaha yangu kuwa nimefika hapa. Huu ni utatuzi ama utanuzi wa chuo cha MUST katika mkoa wa Rukwa, jambo ambalo hatukuwahi kulifikiria, ni maendeleo makubwa. Lakini ndani ya mkoa huu, wakati nazunguka, ukiangalia miji ya Ulaya, majengo mengi yanatumia matofali mekundu kama tunavyofanya, lakini sisi hatujengi, tunabandika tu. Kwa hivyo na kuomba sana waziri katika idara ya uhandisi kwenye chuo hiki ifundishe vijana ujenzi mzuri wa matofali haya haya, labda yaongezwe thamani kidogo. Mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo imeandikwa katika ukurasa huo wa Mwananchi. Katika ukurasa wa Millard Ayo ameandika taarifa kwenye Instagram account akisema kuwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imekamilisha kanzidata, yani database ya wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya na inaanza uchunguzi juu ya watu hao. Akiongea jijini Dar es Salaam leo Julai 17, 2024, Kamishna Jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Arestus Lyimo amesema wengi wamebainika wapo ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Baadhi yao wana biashara nyingine hali halali, lakini wajishughulisha na biashara ya dawa za kulevya na kufanya utakatishaji. Mamlaka inatoa wito kwao kuachana mara moja na biashara hiyo na kujikita kwenye biashara halali, kwani uchunguzi dhidi yao unaendelea. Kwa ufupi leo ndio hayo ambayo tumeangazia katika kurasa hizo za mitandao ya kijamii, na sasa nimkaribishe Playmaker Master Tindo tuangazie yaliyojiri viwanjani. Karibu Master. Yaliyojiri katika viunga mbalimbali vya michezo ulimwenguni, na niko na Playmaker Master Tindo kama ambavyo nilikudokeza mapema. Playmaker, tulikuzoea kusikia mara kwa mara unatupa muhtasari ya yale ambayo yanajiri, lakini leo bahati mbaya kidogo hatujaweza kupata ule, lakini naamini yapo makubwa. Lakini kubwa zaidi ni Juma Magoma aleta heka heka Yanga, mambo yamekuwa mazito makubwa. Hebu nieleze.
Kuna heka heka hiyo hujaipata?
Nasoma katika kurasa za mitandao ya kijamii kinachoendelea.
Na hujaona heka heka.
Sijui, nimeona tu mkutano unaendelea.
Ya, ni jana baada ya taarifa kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama ulivyosema kuhusiana na moja ya wanachama na wapenzi, sijui unaweza kutoa mashabiki wa Young Africa, anaitwa Juma Magoma, Juma Ali Magoma.
Ndio.
Huyu yeye alifungua shtaka katika mahakama ya Kisutu akidai mambo mbalimbali kuhusiana na Yanga.
Ndio.
Kwanza akidai kwamba akishtaki baraza la wadhamini wa Young Africa, lakini pia kwa kuikabidhi timu kwa mtu ambaye sio mwanachama, lakini pia wakidai uchaguzi pia uliofanyika na katiba iliyotumika kuelekea uchaguzi na mabadiliko ya Young Africa ni batili. Na kesi hii alifungua miaka miwili iliyopita, nazungumzia mwaka 2022 mwezi Novemba, Septemba mwaka 2022, na mwaka jana 2023 mwezi Agosti wakapata hukumu ambao kesi hii ilihukumiwa kwamba yeye ameshinda kesi na hukumu yake means ata viongozi ambao wapo madarakani na uchaguzi wenyewe wote pia ubatili, na pia baraza la wadhamini ambalo lilalamikia nalo batili lirejee lile ambalo lilikuwa nyuma kabla ya hili. Na imekaa mwezi Mei mwaka huu wakaenda tena mahakamani kwenda kudai mahakama ikazie hukumu ambayo imetoa ambayo haijatekelezwa. Kwa hiyo jana baada ya kutoka taarifa kukawa na heka heka sana na watu wasitomfahamu wanaangalia performance ya Yanga sasa, usajili, Engineer Hersi tangia ingie, mafanikio, wanaona mtu mwingine from nowhere anakuja anasema mambo haya inawezekana vipi?
Okay.
Ndio hizo heka heka ambazo ziliwepo.
Okay.
Na katika vijiji vya kidijitali na mitaani kila mmoja anasema, kwa sababu unajua Tanzania kuna pande mbili, kama si Simba Yanga, kama si Yanga Simba. Kwa hiyo hawa wanatumia advantage ya kuwacharura hawa, kumbe nyinyi hamna uongozi au nini, lakini wengine wanasema hao ni wahuni tu. Kila mmoja alikuwa anasema lake, lakini mwisho wa siku Young Africa hiyo kweli, na mahakama ya Kisutu imeamua hivyo kweli, na lakini Young Africa leo hii wameitisha press conference na wamezungumza kutoa ufafanuzi mkubwa, na mkurugenzi wa sheria wa Young Africa Patrick Simon amesema mambo mengi, na inaonekana kwamba wakati kesi ile inatajwa ama inaendelezwa, Young Africa
Wakifanya mkutano huo. Hawakuwa na taarifa nayo kwa mujibu
sio hawakuwa na taarifa, inaonekana kwamba hawa hawakuhudhuria, unaelewa eh?
hawakuhudhuria. Okay.
Kwa hiyo yes, hawakuhudhuria.
Kwa hiyo taarifa walikuwa nazo lakini hawajahudhuria.
Kwa hiyo mahakama ikahukumu kwa kile ilichokisikia katika upande mmoja.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa wameenda kuomba hati ya hukumu, hilo la kwanza waiangalie, pengine wafungue kesi yani waombe wao wafungue kesi ndogo ambayo hiyo itaomba wataangalia muda wa rufaa ulikuwa mwisho lini. Kama umepita waombe, kuna itabidi waombe kwa ajili ya kuongezewa muda ili waweze kukata rufaa na vitu vingine.
Okay.
Lakini wamegundua ndani ya ulalamikaji kuna makosa mengi ikiwemo kugushi kwa saini ya baadhi ya wajumbe wa ile kamati yao ya wajumbe wa baraza la wadhamini akiwemo Mama Fatuma Karume na Jabiri Katundu ametajwa pale, amesema wao saini zao sio za kweli, sio za kwao.
Ya viongozi wa wajumbe.
Kwa hiyo watawaomba kama itawawiwa wanao wakashtaki wale walalamikaji kwamba waligushu saini.
Na kuna swala pia la wanachama.
Yes, lakini pia wamezungumza wakati wamesema hawa hawakuwa wanachama hai. Wanachama wao ulikoma mwaka 2000 kwa sababu tangia mwaka 2020 hawakulipa ada za wanachama. Ili mwanachama uwe hai inabidi ulipe ada za kila mwaka.
Wanakuwa wewe umelipa.
Kwa hiyo hawajalipa tangia mwaka 2020. Kwa hiyo hawana uhalali ya wao kufungua kesi. Kwa upande wa Yanga ndio wametoa malalamiko hayo na wametoa hilo.
Okay.
Kwa hiyo tutaangalia itakuwaje kwa sababu inabidi warudi mahakamani. Lakini nilichogundua mimi kwamba kesi iliwepo na hukumu imetoka. Lakini wakati wa kesi kusikilizwa pengine Yanga kwa namna moja ama nyingine walidharau ama walipuuza, walifanya vyote, hawakwenda kujibu malalamiko.
Walikuwa hawajaenda.
Kwa hiyo hiyo ndio inafanya
Tuna mengi ya kuuliza lakini tutakaa sana hapo kwa sababu tuna mengi pia kimichezo ambayo tunatakiwa tuyamalize kulingana na muda wetu eh.
yeah.
Bila shaka utaendelea kupata ufafanuzi katika vipindi mbalimbali na katika social media platform zetu. Kwa sasa tuangazie baada ya kufanikiwa kwa Mbappe, Madrid sasa wamgeukia Arnold wa Liverpool.
Yes, Liverpool, Real Madrid bila shaka jana tulikuwa hapa tunaona utambulisho wa Kylian Mbappe ambao wamemsajili kutoka katika klabu ya PSG na watu takriban 85,000 walijitokeza kwenda kushuhudia moja kwa moja, na watu wengi walikuwa wanaangalia katika vyanzo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimefanyika jana Santiago Bernabeu.
Yeah.
Lakini taarifa zimetoka hii leo, wanataka wamsajili mchezaji kutoka Liverpool anaitwa Trent Alexander-Arnold. Huyu ni beki wa kulia, mmoja wa mabeki mahiri kabisa katika ulimwengu wa soka hivi sasa.
Na pia anaitumikia timu ya taifa ya England. Naona beki wao huyu Dan Carvajal anaonekana umri umekwenda, pengine wanatafuta beki ambaye atakuja kuchukua nafasi katika kupambana hilo. Naona wameangukia kwa Trent Alexander-Arnold na huyu bado ana mkataba na Liverpool, lakini wao wanajaribu kama anaweza kupatikana sokoni waweze kumsajili. Kwa hiyo Real Madrid kwa kweli unaonekana usajili wake wana Mbappe, wana Vinicius, wana Rodrigo, wana Jude Bellingham. Ukiachana kama Vinga pamoja na Tchouameni, lakini pia ina viungo wa kongwe Toni Kroos pamoja na Luka Modric. Utaona timu ya The Way ilivyosheheni na wanataka wachukue beki mwingine wa viwango. Kwa hiyo unajua hawa Ya kujipanga, wanataka msimu ujao ukianza sio mchezo.
Okay. Katika kujipanga. iwe ni moto tu. Haya, tuhitimishe kwa kuangalia England ya wanawake wafuzu kwa Euro 2025.
Ya, hao ni mabingwa watetezi. Walitwaa ubingwa huo wa Euro kwa upande wa wanawake kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo walikuwa katika qualification zetu kule, licha ya kuwa uingii as bingwa mtetezi moja kwa moja, lazima wataipambania hiyo nafasi. Kwa hiyo wao walikuwa kundi moja na timu ya taifa ya Ufaransa na pamoja na Sweden. Jana walicheza mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Sweden. Mchezo huo walihitaji sare ya aina yoyote ili mradi waweze kufuzu kuingia katika michuano hii ya Euro 2025 itakayofanyika kule Switzerland. Na jana wamefanikiwa kutoka sare ya bila kufungana. Mchezo huu umepigwa katika uwanja wa Ullevi pale katika mji wa Stockholm, Sweden. Na kwa alama hiyo moja waliyopata ugenini imefikisha katika nafasi ya pili katika kundi lao ikiongozwa na timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hiyo wao pamoja na Ufaransa wamefuzu kuingia katika michuano ya Euro 2025 itakayofanyika kule Switzerland. England kwa upande wa wanaume tumeona back to back wamepoteza, lakini kwa upande wa wanawake waliotoka kimasomaso kwa kubeba michuano hii ya Euro na kupoteza katika mchezo wa World Cup final dhidi ya timu ya taifa ya Hispania. Kwa hiyo England wanawake walipoteza dhidi ya Hispania katika World Cup na England wanaume wamepoteza katika Euro dhidi ya Hispania pia. Kwa hiyo wanakwenda kutetea taji lao, tuone kama watafanikiwa ama vipi, lakini mwalimu wao wamesema inabidi wawe clinical kama msimu uliopita, kwa sababu sasa hivi wanakuwa na matatizo mengi sana, inabidi wa sort out na kuweka ubora na kurejea katika ubora wao katika timu ya taifa ya wanawake ya England.
Okay, wakati tunazungumzia timu ya taifa England nikakumbuka tuna timu ya taifa wanawake Tanzania Twiga Stars ambao kama tunafahamu tumeweza kuona wametwaa kombe la michuano ya Tunis Cup 2024 yaliyofanyika huko nchini Tunisia.
Na taarifa njema kabisa kutoka Twiga Stars umeizungumza hapo, ni mchezaji Aisha Masaka. Huyu ni mchezaji wa Twiga Stars, mchezaji wa zamani wa Yanga, alikuwa anacheza timu ya Hacken ya kule Sweden. Amepata ofa na amesajiliwa na timu ya West Brom ya Brighton ya ligi kuu ya England. Kwa hiyo historia inaandikwa kwa Mbwana Ali Samatta, anacheza ligi kuu akiwa na Aston Villa, lakini kwa upande wa wanawake hawapo nyuma na wao. Aisha Masaka anakuwa mchezaji wa kwanza Tanzania kucheza ligi kuu ya England kwa upande wa wanawake.
Wanazidi kuchanja mbuga.
Kwa hiyo tutamuona msimu ujao akicheza na Manchester City, Manchester United, Liverpool pamoja na Arsenal na Chelsea, lakini kwa upande wa wanawake.
Vipaji tunavyo, tuendelee kuviendeleza na kuwatunza vizuri ili wafike mbali zaidi. Shukrani sana Playmaker Master Tindwa kwa taarifa za michezo kwa siku ya leo. Najua yapo mengi sana ambayo yanaendelea viwanjani na pengine yanataraji kujiri, basi tunaendelea kuyapata hapa hapa kupitia Clouds TV na katika social media platform zetu mbalimbali. Asante mkalimani wa lugha za alama Fausta Salakana, mwandaji wa taarifa hizi akiwa ni Asia Matona, msimamizi akiwa ni Mwaja Mshafi na timu yake pale. Sijamsahau pia Arnold Malisa katika kamera akisimama, Director Hussein Mihayo na JB Kazumba, Playmaker ni Master Tindwa, mwasilishaji wako ni Sofia Kesi. Kwa leo hatuna la ziada. Shukran na siku njema ama jioni iliyo bora zaidi kwako.